Sasa kabla sijaenda mbele, niwaombe mridhie mwalike kaka yetu ili aweze kutusalimia. Karibu sana kaka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, waheshimiwa viongozi ambao mko huku jukwaa kuu na wananchi wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kunipa muda kuongea kwa kifupi, na mimi huwa sio mzungumzaji sana, kwa hiyo nitaongea kwa kifupi tu. Naomba niseme mambo mawili tu. Kwanza ni kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya wananchi wenzangu na kwa niaba yao kukushukuru kwa kupanga ratiba ya kututembelea sisi hapa Butiama. Inadhihirisha kwamba sio tu unatuenzi sisi kama wananchi wa Tanzania, lakini pia serikali yako au serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais inaendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kazi yake ya huduma kwa taifa hili na historia ambayo ametuachia sisi na ambayo bado inaendelea kutuletea heshima hii ambayo unatupa sisi siku hii ya leo. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijui kama utakumbuka tuliwahi kuonana zaidi ya miaka 10 iliyopita. Niliwahi kutembelea Dodoma, nilikuwa na shida fulani nikaja kukuona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na katika yale mazungumzo, ile shida yenyewe hata siikumbuki. Nafikiri ilikuwa shida ndogo tu. Ingekuwa shida kubwa ningeikumbuka. Lakini kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikwambia hivi, nakuomba tupige picha. Ukaniuliza kwa nini? Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua nyewe viongozi unaweza ukawa uko hapa sasa hivi, kuna siku moja unaweza ukapaa ukaenda juu zaidi ya hapo ulipo. Sasa yale niliyoyasema naona ndio yametokea. Kwa hiyo naomba nikupongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi sio mtabiri, ingawa kuna rafiki yangu mmoja mtani wangu kutoka Muleba ananiambia hivi, sasa kwa hiyo picha ulionionyesha umepiga na Mheshimiwa Waziri Mkuu zamani, wewe nakushauri hiyo shughuli yako ya kusimamia mradi wa mazingira, siku ukiamua kuiacha, labda ungefungua biashara ya kuwa mtabiri au mganga wa kienyeji. Lakini vyote hivyo nasema nimewahi kutabiri kwamba Yanga itakuwa bingwa mwaka huu, hiyo nimefanikiwa. Lakini siku nikiweza kufanikiwa kutabiri bingwa wa kombe la dunia, basi kweli hizo kazi nitaacha niendelee kuwa mtabiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, asante sana.
Yes.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.